Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Juma Lokole kumposti Tanasha na kuandika kwamba my angel Donna, no one like you. Naona hapa mwanadada Wolper amekuja akaingilia kati na kumwambia Juma Lokole neno zito sana. Kama ambavyo tunafahamu, Juma Lokole mwanzo alikuwa hapatani na Tanasha.
Na Tanasha.
Lakini tunakumbuka Wolper alikuwa rafiki yake sana Tanasha.
Na Tanasha Donna, sure.
Kwa hiyo Wolper manake alikuwa anaumia kuona Lokole akimchukia Tanasha, akimsema vibaya.
Sure. Kweli.
Oh, kitandani ni gogo. Oh, kitandani sijui ni nini.
Anayaona Wolper.
Unaweza ukakuta anasema oh, kitandani ni gogo sijui nini. Labda Wolper naye ni gogo. Sasa,
Kwa maana Juma anatudhalilisha sisi ambao kidogo kitandani ni wazito kama uji wa magimbi.
anaamua kutudhalilisha.
Maana hatuseleleki.
Wewe naye ni wale wale washakunako.
Hamna, si unajua kwamba uji wa magimbi useleleki, yani maana yake hautikisiki. Kwa hiyo Juma Lokole tu anaamua kutuvaa, kwamba ni mzito.
Kwa uji wa magimbi ukoje?
Ni mzito ule, yani hautembei. Unajua kunywa uji wa magimbi? Utakunywa tu siku moja. Tembea kwenye hoteli makubwa ya Wachina, utakunywa kila kitu ndugu yangu. Hatari sana ndugu yangu, tembea. Kwa hiyo Wolper bana amebidi aingilie kati hili swala.
Amebidi aingilie.
Kwa sababu ameshangaa sana kwamba Juma Lokole umekuwa na wema kiasi hiki.
Ameshangaa kwamba Juma Lokole kwa hiyo siku hizi ni Kwa sababu sio mara moja.
Sio mara anashangaa umebadilika kweli au tena mwisho wa siku tena utabadilika tena utaanza kupondea. Lakini kama anafanya hivyo kwa upendo kweli kutoka moyoni na kwamba yeye atakuwa hivyo siku zote, atakuwa yani maana yake anamposti Tanasha, anamsifia vitu kama vile, ni vizuri aendelee hivyo.
Sio mbaya.
Lakini tena ukija kuonekana kesho tena unampondea, basi inakuwa huyu hapa Juma Lokole ana unafiki ndani yake, anamsifia afu tena anamng'onga pembeni, inakuwa sio poa
Nakubali. Nakubali. Sasa Wolper Stylish amekuja na kucheka kweli kweli. Ndo comment yako hiyo inaanza hivyo kwamba akacheka kweli kweli na kusema moto wako ndio nauwazaga sana Juma Lokole.
kila siku. Kwa huyu jamaa moto wake huyu, kwa unafiki huu, kwa unafiki wanaofanya, moto wake ni special.
Kwamba moto wako ndio nauwazaga sana. Kwa unafiki wako huo.
Utakuwa ni wa gesi, wengine utakuwa ni wa kuni, yeye utakuwa ni wa gesi, yani ni hatari. Afu gesi matenki na matenki yameunganishwa pale, yani wewe unaungua tu yani, afu unaongeza unapunguza. Bora kuni yenyewe inaenda inaishilia fresh. Lakini wewe Juma Lokole ni hatari
Anasema moto wako tu ndo nauwazaga sana Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana.
siku zote.
Huyu hapa akacheka kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba haki nitakuwepo kuchochelea kuni.
Kuni. Kwa na wewe utakuwa katika kitengo gani? Maana yake hapo si ni kiama sasa. Yeye anachochea kuni na wewe maana yake yeye sio, yeye ni mwema sasa, yani anasema atachochea kuni, Juma Lokole aungue.
Maana
Utakuwa umeua tayari na wewe, maana yake ukitoka hapo unasubiri hukumu yako.
Labda huyu yeye anawaza kwamba jehanamu ni sehemu fulani ambapo kunakuwa na kuni. Kwa zile kuni endapo wewe hauna dhambi sasa.
Wale
Uko mahali salama. Labda unakuwa unapewa yani kuna nafasi ambazo labda anawaza kwamba Mungu atakuwa anagawa.
kachocheni kuni kule. Okay.
Kwamba bwana wewe unataka uende wapi? Unataka labda uende ukalime bustani ya Edeni au unataka uende ukachochelee kuni?
Au unaenda wapi? Unaenda
Kwa hiyo anawaza kwamba mimi nitakuwepo kuchochelea kuni. Kwa hiyo yeye atamwambia mimi bwana hebu nipe kwa sababu kule kuna mtu namjua.
Juma Lokole ile aungue. Makini namtaka. Nataka nikacheze naye.
Nataka nikaweke kuni za hatari.
Aise, hiyo sio serious, msije watu mkananili, ni utani, maana hatujui hata mbinguni patakuwaje yani.
Jamani, ni utani wa hapa na pale. Huyu akaongea sawa kwamba yani atachomeka huyu kama mahindi ya kuchoma.
Juma Lokole ana hali ngumu sana.
Je, Juma Lokole haya maneno haya yakushtue kwa sababu maneno ya Tanzania yanashikaga.
Hiyo ni hatari.
Wakikwambia kwamba wewe, wakikwambia wewe miezi miwili umalize kwenye ndoa.
Nashaka zoea. Na inakuwa basi nitakuwa shtuke.
Juma Lokole inawezekana hata
Ashagazoea huyu. Nakwambia toka ameanza hiyo kazi ya umbea kitambo sana nakwambia. Mpaka sasa na followers wote hao, huenda kipindi hata ameanza na followers wawili, yani umbea alianza kuwa wanamwandama. Lakini mpaka sasa hivi unaona ashagazoea yani maneno ya watu, asema kawaida sana mimi. Shaposti mno, nishaambiwa sana. Kwa hiyo sishtuki. Hainishtui. Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba Wolper Stylish, bora wewe hata unawaza. Mimi sitaki hata kuwaza, maana nitaumia mara 1000.
Juma Lokole, Mungu anakuchungulia ujue.
Kwa matendo yako unayoyafanya
Kwamba bora Wolper wewe unafikiria huo moto utakuwaje?
unaufikiria hata huo moto utakuwaje? Lakini mimi sitaki hata kuimagine, yani sitaki hata kufikiria kwa sababu ni hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba Wolper aliyempa jina la Juma alikosea, sio makosa yake. Kwa sasa kwamba Juma Jewe ndagukunda.
Da.
Juma Jewe
Na kukunda.
Ndagukunda.
Ndakukunda.
Ndagukunda mama, ntakupenda milele. Ndakukunda mama, mama we, mama, mama we, mama.
Kwa manake Juma mimi nakupenda, au ni mashabiki wa Juma Lokole nakupenda.
Ndakukunda manake ni kukupenda. Kabila gani?
Sasa kama sio Kiganda hicho Kirundi au Kiha.
Wewe umejuaje?
Sisi unajua Kibantu. Yaani unaambia Kiswahili ni Kibantu, maana yake ni makabila ambayo unasikilizana, akiongea kitu fulani unaelewa kwamba kwa kabila fulani wakisema Rundi kukunda au na Waganda au watu wa Kigoma ni kupenda. Kwa hiyo ni vitu vinavyofanana. Kwa hiyo jewe ni mimi kwa watu wa Kigoma. Kwa maana yake mimi nakupenda.
Jewe.
Jewe.
Jewe ndagambira amavuvu.
Sasa unaweza kutukana ndugu yangu. Tuendelee na Wolper Stylish kuhusiana na Juma Lokole.
Huyu mwingine anasema kwamba Wolper nadhani ndo hatakuwa kwamba nadhani ndo hatakuwa kiini. Ana maana gani?
Ndo hata kuwa kiini sijui nini.
Hatakuwa kiini. Kwa sababu kwamba Wolper umeona Kwa sababu kwamba Juma Lokole hapa akaja akamjibu Wolper kwa kucheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba Wolper atachomwa na gesi huyu, sio kuni.
Sio moto wa kuni.
Sio moto wa kuni.
Atahangaika sana. Ni hatari sana.
Sasa ukichomoa gesi mwanangu unakuaje yani?
Ni hatari, wewe unakufa kimya kimya. Unakufa kimya kimya.
Ukichomoa gesi.
Koba ni hatari bana. Of course Juma mimi nimemkubali kwanza kwa kitu anachokifanya kwa Tanasha na watu wengine. Maanake unajua kila mtu kama mtu amesema kwamba mtu anajiwekea utaratibu kwamba mwaka unapoanza mimi inabidi nianze kuishi maisha haya. Kwa hiyo Juma Lokole lakini watu hawamwamini kwamba hawamwamini kama kweli Juma Lokole ndio umekuwa hivyo kweli, ndio umebadilika kweli.
Umebadilika?
Yaani ndio umekuwa na moyo safi kiasi hicho kwa unaweza kumposti Tanasha, lakini alikuwa hana ugomvi pawa kufikia tu waache kupostiana.
Nakubali. Nakubali.
Kwa Juma Lokole hata anawezekana akamwomba msamaha, maisha na Tanasha kwa mwana anaingia live yupo na Juma Lokole.
Nakubali.
Kwa sababu kwa mfano Tanasha mimi naamini ni mtu ambaye hana kinyongo kiasi hicho.
Nakubali.
Kama Mwijaku walifikishana mpaka kupelekana mahakamani na walikuja wakaingia live wakacheka. Umeona? Kwa Juma Lokole, kwa nini Juma Lokole? Na Tanasha anajua kwa Juma Lokole mimi akiwa mshikaji, akiwa mwana nikatoa na ngoma, maanake naweza akaiposti, ataisupport nikatembea.
Ata support
Umeona?
ya.
Kwa hiyo Tanasha anaweza kushangaa hata kesho.
Anacheza na akili tu yeye.
Yeah, anaweza kushangaa hata kesho Tanasha unaona wako anampost Juma Lokole.
Anampost Juma Lokole. Sema Juma I love you.
Kashangaa. Ona hivi inaanza taratibu taratibu hivi. Au ndo watu wasema ndo akili ya kikubwa.
Kweli.
Kwa hiyo tusimfikirie Juma Lokole katika negative sana, tufikirie na upande wa pili kwamba huenda kweli anaweza kuwa anamaanisha anachokifanya hiki.
Anamaanisha. Kweli.
Maisha yanabadilika, mtu hubaki vile vile siku zote, unabadilika na maisha mengine yanaendelea.
Kweli.
Kwa hiyo mimi naamini Juma Lokole anafanya kitu ambacho anakijua yeye mwenyewe kwamba mimi niamua kuishi maisha haya kwa sasa.
Okay. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.